Mtakuwa wote hapa.
Nashukuru mimi yani hapa ndo nimefika.
Wow. Shemeji yake huyo. Karibu.
Asante.
Itakusaidia kwa nauli.
Maumivu haya yanachoma sina kuelezea. Maumivu haya.
Karibu. Sweetie.
Yes, baby.
Shemeji yako huyo kashafika.
Oh, shemeji karibu.
Muda wa kula huu.
Eh, baby.
Karibu, kae basi.
Shemeji karibu.
Karibu.
Hey, baby.
Shemeji yako huyo ndo mume wangu.
Yeah.
Mume wangu mdogo wangu.
Shemeji nafurahi kukuelewa. Karibu sana. Jisikie uko nyumbani.
Kwa hiyo mambo mengine yaendelee.
Dada, yaani nahisi kichwa kinaniuma sana. Naomba tu nikapumzike, nitakuja nile baadaye.
Mbona ghafla mdogo wangu?
Yeah.
Ha? Wekani?
Baby, huenda kachoka na safari. Unajua mikiki ya mabasi.
Hakuwa hivi lakini sasa sielewi.
Baby, hali si inatokeaga tu. Si ndivyo? Hali inatokeaga tu.
Maumivu haya yanachoma sina kumwelezea.
Basi sawa, endeleeni, mimi ngoja nikamwangalie kwanza.
Sawa.
Maumivu haya, maumivu.
Endeleeni.
Wanawake mambo mengi.
Mambo mengi eh.
Maisha ni kama maua yakishanyauka kurudi nyuma ni never. Penzi kama ngozi ukichubua ndo umia ndani kwa ndani. Bora unyimwe chakula kuliko kuumizwa hisia.
Kani. Mbona unalia?
Kichwa tu kinauma, kinauma upande huu.
Bora unyimwe chakula kuliko kuumizwa hisia.
Sawa.
Utakuwa sawa. Baadaye tuende hospitali, sawa?
Kulazimisha moyo kufanya vitu ambavyo haiwezekani.
Jamani mdogo wangu, nashindwa na kula. Hivi unajua umeniumiza.
Waweza fanya vitu nyuma
Itakuwa tu sawa, ni kichwa tu. Nimeshameza dawa.
mbele ukaja jutia.
Itakuwa tu sawa.
Na kuviweka sawa.
Basi sawa, pumzika basi. Sawa. Usilie, unanikwaza mwenzio. Aya, sawa. Uwe na amani. Pumzika basi. Sawa?
Maumivu haya yanachoma sina kumwelezea.
Mungu wangu. Shemeji.
Maumivu haya yanachoma sina kumwelezea.
Unisamee. Sikujua.
Maumivu haya.
Wewe umefuata nini chumbani kwangu?
Tuzungumze basi. Karen, please, please.
Tunazungumza nini?
Hebu shusha sauti tuzungumze.
Hebu toka chumbani kwangu.
Tulizana basi.
Mahaba nini mimi
Tulizana mama. Mambo kuzungumza mbona?
Sasa mambo ya kuzungumza tuzungumzie chumbani.
Si ndo mahala pake mama.
Hivyo unajielewa kweli?
Sio kujielewa tu.
Nimeshakwambia kile kilichotokea sahau. Yaani ile ni kama ajali. Sitaki kabisa, mimi sitaki. Naomba uniheshimu.
Nitasahau vipi? Karen. Nitasahau vipi wakati kiti kishapanda tayari? Nitakusahau vipi?
Hivyo unajitambua kweli wewe?
Sio kujitambua, tunajielewa Karen.
Basi kama uniheshimu mimi, mheshimu hata dadangu. Hebu toka chumbani kwangu.
Sawa, okay. Tuzungumze kitu kidogo tu Karen. Kidogo tu. Please Karen. Oh, Karen. Kidogo tu Karen. Kidogo tu nakupenda.
Wewe.
Please Karen. Nielewe basi.
Naomba basi uniheshimu hata kidogo.
Afu isitoshe.
Hebu niache.
Tulia basi, hasira za nini? Okay.
Jitahidi umeze dawa tu kwa wakati, sawa?
Sawa.
Meza dawa kwa wakati. Usisahau kunywa maji mengi, hizo dawa ni nzuri sana. Si ndivyo eh? So kama kuna kesi mwambie dada yako, mimi atanijulisha. Si ndivyo?
Sawa.
Yeah.
Bro, vipi?
Hey, anaendelea vizuri mgonjwa nadhani. Sasa nilimletea dawa tu. Ila fine, kwani ulimletea dawa pia?
Anaumwa kwani?
Yuko vizuri.
Naendelea vizuri sana.
Endelea vizuri. Basi poa.
Naendelea. Haya, asante Shem.
Haya poa, yaani kesi utanijulisha.
Haya, sawa.
Okay.
Karibu. Unaendeleaje?
Anaendelea vizuri sasa hivi.
Okay. Basi mimi ngoja kute niko chumbani kwangu, sawa? Haya, ugua pole.
Haya, asante.
Haya.
Maumivu, maumivu haya yanachoma, sina kumwelezea. Maumivu, maumivu haya, oh. Maumivu, maumivu haya yanachoma, sina kumwelezea. Maumivu, oh.
Yeah. Come here.
Mimi mume wangu tunaomba usimchukie shemeji yako kwa sababu najua uchovu ndio alikuwa anaumwa, kwa hiyo ndio maana ameshindwa kula.
Hey, baby. Naelewa mtu akiumwa anakuwa atakuwa sawa.
Sawa.
Mwanangu usianze mwanangu, mimi nishamuona mama mtu pale ana rafiki yake pale. Bwana mimi nitamwambia afanye mazingira.
Bana. Mwanangu. Si ndio maana nikakuita uje ukae hapa.
Nakubali mwanangu.
Hapo sweetheart. Mbona jana ukurudi? Unaelewa ilikuwa ni birthday yako. Alafu ulivyoondoka kurudi tena.
Fanya vitu ambavyo haiwezekani, waweza fanya vitu nyuma.
Sijapenda mume wangu kwa sababu nilikuwa na surprise yako kubwa tu.
Hey, baby. Baby.
Yes.
Usi unajua mimi nafanya kazi au?
Ndiyo mume wangu.
Sasa unacholaumu mimi? Nilitingwa na kazi, mambo akawa mengi na ndio maana. Hey baby, utaendelea kunilaumu au utaniacha nipumzike?
Okay, sawa. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani baby, niache nipumzike basi? You talk too much baby. Nenda kwa nilale.
Maumivu, maumivu haya yanachoma, sina kumwelezea. Maumivu, maumivu haya,
Sweetheart.
Vipi? Umeamka?
Nimefikaje hapa?
Basi sawa. Kama hutaki kusikiliza maumivu yangu, mwenzio nimepumzika.
maumivu haya yanachoma, sina kumwelezea.
Baby, please. Hujui nini maana mtu akisema bana amechoka anahitaji kupumzika mama, eh? Yaani unataka nifanyeje sasa? Nipige magoti nikwambie nimechoka nahitaji kulala? Akila iko sawa. Ah, uko kunimisi gani? Mimi na tumeoana leo baby.
Uniliwaze, nikuliwaze, binadamu hawa.
Ni kitu gani ambacho sijai kukufanyia labda? Siko sawa na siko sawa, ngoja niwe sawa.
Yaani ukisema huna hisia unamaanisha nini?
Jamani. Nikimaanisha nimechoka, nahitaji kuelewa baby, baby nielewe basi.
Yanachoma, sina kumwelezea.
Yaani nahitaji unielewe hata kidogo.
Basi sawa.
Maumivu haya,
Ah.
Basi sawa, pumzika.
Haki ya mama. Hivi.
maumivu haya yanachoma, sina
Sawa, nishakuelewa.
Nahitaji amani.
kumwelezea.
Please niache nipumzike. Siko sawa. Kichwa kinaniuma.
Nimevurugwa baby, please, please. Nakuomba tena kwa mara nyingine.
Sawa.
Ah.
Kuhukumu mtu tena bila kosa,
Laiti ningejua kilugha chako vizuri, huenda ningekuongelesha hicho.
uchungu ndani kwa ndani na una uhakika, yani bifu bifu tu tena bila kosa.
Baby. Mimi nafurahi kwa sababu kama uko huko shuleni una amani na unavumiliana na yote unayokutana nayo. Kwangu mimi naona mdogo wangu kweli amefuata elimu. Kwa sababu shuleni huku mnakutana na watu mbalimbali, kila mtu anakuja na tabia yake. Lakini nashukuru mdogo wangu ulipoenda ndivyo unavyorudi, kila ninavyokuonaga nyumbani ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo nafurahi kusikia hivyo, maana haya maisha haya. Ila niombe tu kitu, unaelekea kumaliza masomo yako, ukimaliza urudi hapa tukae wote hapa. Si unajua
Kwa hiyo unataka tuishi wote hapa?
sasa jamani, nisipokutaka wewe nitamtaka nani?
Nikipata mwanaume na mimi anataka kunioa nikae na kwangu.
Bado sasa hujampata, unakimbili au yupo?
Hapana. Nilikuwa natolea tu mfano. Unanijua sina mambo mengi.
Sawa, lakini ni mtoto wa kike na umekuwa, kwa hiyo siwezi nikashangaa.
Sina mambo.
Ila tu ukiwa bado hujaenda kwa shemeji, mimi nakuomba kutoka shule, hata nyumbani uko siendi. Pokea.
Achana naye tu huyo, nitamtafuta baadaye. Sio muhimu. Muhimu ni mimi na wewe hapa dadangu.
Au ndo shemeji ninayemgusia hapa sasa hivi.
Maka. Sio mtu muhimu.
Hivi unajua mdogo wangu umekuwa. Kwa kama unahofia kupokea hiyo simu sijui kwamba dada atafanyia, mimi naelewa ni mtu mzima. Mwaka wa mwisho chuo. Pokea basi niongee na shemeji yangu kama ni yeye.
Sio muhimu. Achana naye tu huyo, nitamtafuta baadaye.
Kwa hiyo
Ulikuwa unasemaje vile?
mimi nilikuwa nasema kwamba ukimaliza shule uje tukae hapa kwa amani. Ukipata kazi mambo yanakuwa sawa.
Sawa, mimi nitajitahidi nimalize vizuri bila shida yoyote. Ila cha muhimu unitafutie kibiashara lau nikiwa hapa nyumbani nikute kuliko kukaa na shinda tu nyumbani.
Sawa mwenzio, mimi shemeji yako hataki mama, si hivyo ndo namsumbua, lakini kwa kuwa yeye ni mtoto wa mjini, kazi utapata. Na huo ndo utakuwa muda wako mzuri wa kutengeneza maisha, kwa sababu bado
Labda nimsikilize.
Sawa. Haya. Hey, chuo. Mimi hata sitaki. Mimi na mume wangu
Halo. Kwani unanipigia simu? Hivi wewe huoni kama nipo nyumbani? Wewe unapiga tu simu, sitaki usumbufu. Mimi nishakwambia usumbufu sitaki. Kwani wewe huwezi kunielewa? Wewe mtu gani?
Ni sawa, lakini ndio maana nikasema hivyo.
Sitaki unipigie, sitaki unipigie na sitaki kabisa, yani sitaki usumbufu kuanzia leo, sitaki unipigie, sitaki, koma kabisa kunisumbua. Nishakwambia sahau yale yalishatokea, imeshakuwa kama ajali, yameshapita, sahau. Wewe ni mtu gani siyeweza kusahau?
Lakini kazi nimekuomba.
Unataka nini?
Kama utajali mida saa 10 naomba tukutane sehemu.
Siwezi kukutana na wewe, nimesema na sitaki na sitaki nipigie, koma.
Maisha ni kama maua yakishanyauka kurudi no never. Penzi kama ngozi ukichubua ndo umia ndani kwa ndani. Bora unyimwe chakula
Blaza.
Hey. Niambie mzee.
Nakuona umetulia hapa hivi.
Yeah, kuna muda mwili unahitaji utulivu, akili pia inahitaji utulivu. Yeah, kuna muda pia utayari unahitaji mtu uwe peke yako uweze kuzungumza. Vipi? Vipi shule?
Kuhusu shule mitihani imekaribia na tuko busy kujiandaa na mitihani.
Yeah.
Si unajua mambo ya mitihani tena.
Yeah, yani kikubwa ni kukaza. Kikubwa ni kukaza kama msemo wako, jambo lolote usipolikazia mwenzako atatumia ile fursa kulikazia. Kwa hiyo kikubwa ni kufocus, kupambana, unaweza vuna unachokipanda.
Ni kweli, ni kweli. Kwa kupambana tena kupambana haswa. Maisha haya si unaona yalivyo. Lakini brother, na usipende kujitenga sana. Naona kama vile hauko sawa hivi, kuna jambo linakutatiza.
Hapana, sema kichwa kinawaka moto sana, masuala yangu ya kazi yananichanganya sana. Yaani kazi haziendi kabisa, mambo yamekuwa mengi mengi mengi.
Lakini ndio wanaume huo pambana, usiwaze sana.
Yeah, of course. Yeah, basi kwa hiyo umesema wiki ijayo mnafanya mitihani?
Of course wiki ijayo ndo tunaanza kufanya mitihani sasa. Ni kusoma tu kilichopo hapa.